Na baada ya taarifa hiyo Dandwe, niangazie taarifa zaidi ambapo jamii nzima katika kaunti ya Kakamega imetakiwa kuwajibikia majukumu ya watoto na wala si kuachia serikali. Kamanda mkuu wa magereza kaunti ya Kakamega, Yusuf Kaitaboka, ametoa wito huo akizungumza kwenye gereza kuu la Kakamega ili baada ya maafisa wa gereza hilo kuandalia watoto sikukuu ya kufurahia pamoja mbele ya mwaka mpya. Ni swala ambalo limesisitizwa na afisa mkuu anayesimamia gereza la wanawake katika jela hilo, Doreen Anabaka, huku sherehe hizi zikijumuisha pia watoto wa wafungwa hao.
We know what the government can do, but we also understand that the partnership, like what we have seen today, Colfo Hotel partnering with the Kenya Prison Service together with the SDA Church to have a service to the children. The government cannot do things alone. We have schools which are sponsored by churches, and we have schools which are private and are run by churches and other kind of well-wishers. We will wish the government also to consider that they don't close those children homes. Some of those children who are in those homes, if it were not for those homes, they could be either dead or
Na pia tumejumuika na watoto wa wamama wale ambao ni wafungwa na wako gerezani, kwa sababu kwa kawaida huwa wanakuja na watoto wao ambao wako chini ya miaka 4. So watoto hao kwa sababu tungependa wakue wakiwa kama watoto wale wengine, kwa sababu hawa hawajafanya makosa. Kwa hivyo tumejumuika pamoja na nimefurahi sana siku ya leo. Ningependa pia kuchukua fursa hii kuwatakia watoto wetu hawa na maofficers wetu pamoja na Wakenya wote kwa jumla mwaka mpya wenye baraka za Mwenyezi Mungu na heri njema.
Baadhi ya watoto wale tuko nao hapa kama vile madam amesema ni watoto wale wamekuja na wafungwa, kina mama zao wao wako gerezani. Pia kuna one of the children homes ambayo iko hapa karibu jirani, tumeleta hao watoto pia tuje tuwasherekee. Kwa hivyo hata wale watoto wako katika mitaa zetu wako na akina baba na akina mama. So wito wangu ni kuuliza tu ya kuwa kila mmoja aweze kuwajibika, kila mama, kila baba aweze kuwajibika. Kila mmoja akiwajibika, hakika hatutakuwa na hiyo shida ambayo tunakuwa na street children because everybody should take responsibility. Wewe ukisha kupata mtoto wajibika, uhakikishe huyo mtoto analelewa vizuri, anapata masomo, anapata afya na hatutakuwa na shida kama hiyo. So ni just responsible, kila mmoja aweze kuwa responsible.